Kwenye chupa mle tunamwona mtoto wako Nono. Ile idea nani alikuja nayo kwanza?
Bwana, ile idea ile mimi ndio nimekuja nayo, mimi na manager wangu na business manager wangu anaitwa Alma. Tulikuja na ile idea na kaka yetu mmoja anaitwa Babu. Tulikuwa timu nzima kama watu 10, lakini sisi ndio tulikuwa na hiyo idea. Kwa hiyo baadaye tukafikiria, mimi kwa sitaki tu kuonekana kwenye video naonekane mwisho. Kwa hiyo tukasema hapa kati sasa kisionekane movement zinakuwaje. Ndio baadaye tukakumbuka bwana yeye akiwa Nono hapa ndo anaimba verse na kuwa noma, akitoka Nono anakuja dogo mwingine afu mimi namaliza tu. Itakuwa kitu cha tofauti na I think kinaweza kuishi pia. Yeah, kwa hiyo tukaona tufanye hivyo, tukamfikishia bwana Nono naye akalipokea siku moja tu ngoma iko kichwani. Kwa hiyo ilikuwa ni fresh sana kusema kweli ya.
Hiyo haina mkataba hiyo, sababu ni mtoto wetu.
Ya, haina mkataba ndugu yangu, lakini mkataba tu ni ambao mimi na muomba Mwenyezi Mungu na niutimize kila siku, ni kumfanya mwanangu aishi kwa raha sana, asome vizuri sana, yani asikae na kuwaza chochote ambacho kinahusiana na fedha. Yani nipambane hasa. Kwa hiyo kanae kama kunisaidia kutafuta kidogo, mimi nashukuru, yeye ataendelea kuenjoy tu ya.
Sawa, tuliona lakini.
Spotlight.